Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza. Unazidi kutuchagua katika nusu mwaka ambao Mungu mwezi huu ni lango. Tunazidi kufurahia, tunazidi kuona wema na fadhili zako. Hatutaacha kusema asante kila tunapokusanyika. Hatutaacha kusema ya kwamba tunakuhimidi wewe, tunakutukuza wewe. Wewe ambaye hujua hesabu ya nywele zetu, hujua hesabu za siku za kuishi kwetu. Wewe ambaye katikati ya dhoruba, katikati ya tufani, katikati ya vurugu nyingi, katikati ya vita nyingi, haujawahi kuishusha bendera yako ya ushindi juu yetu. Umezidi kuisimamisha na kuinua kwa ajili yetu. Tunakupenda, tumekuja kukuabudu na tu tayari tusikie neno lako ambalo unataka uliachilie maelekezo kwa ajili yetu siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kule nyuma, kadri unavyofanyia kazi imani yako kupitia neno,
The more that you exercise your faith through the word,
ndivyo unakuja kuelewa ya kwamba
it's the more you understand that
pendo la Mungu haliko mbali na wewe.
the love of God is not far from you.
Na unapoelewa pendo la Mungu haliko mbali na wewe,
And when you understand His love is not far from you, it really helps you from what you learn
inakusaidia sana kile unachojifunza kukiombea kwa mzigo.
for you to pray with a burden.
Na kwa kuwa kile ambacho Mungu anakiangalia kwako
And what God is looking for is your readiness.
ni utayari wako. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na utayari,
The more that you're willing
ndivyo Mungu na yeye
is the more that God
anazidi kukuonesha zaidi upite barabara ipi.
continues to show you which path to take.
Maisha ya kiroho
The spiritual life
ni maisha yaliyo mazuri sana,
is a great life,
lakini yenye gharama, kwa sababu ni wajibu wako kutengeneza vilivyokwisha haribika.
but it has a cost because it's your responsibility to create what has been destroyed.
Amen. Kwa hiyo unapoona tuna somo lenye vipengele vingi namna hii,
So when you see a long series as this,
hakikisha unalifanyia kazi.
make sure you act upon it.
One thing ninachokuwa sure,
One thing I assure you,
hakuna aliyewahi kufanyia kazi
no one has ever worked on something, God's instructions,
maelekezo ya Mungu na Mungu akakaa kimya kwa ajili yake.
and God stayed silent.
Tuingie kwenye kipengele cha leo.
Let's go on to today's lesson.
Tuko kwenye kipengele cha sehemu ya pili
We are at the second part of vow.
ya kiapo, ambalo mwamvuli wake mkubwa
And the greater umbrella is the gates.
ni malango. Usisahau ya kwamba
Do not forget that gates,
malango ndiyo kiini cha kupitisha
it is the source of allowing
au kuzuia
or blocking
au kusababisha vitu kuachiliwa katika ulimwengu wa kiroho.
or causing things to be released in the realm of the spirit.
Kwa tumepita katika vipengele vingi sana vya malango,
So we've gone through many case studies of gates.
na leo tuko katika kipengele cha kiapo.
And today we're looking at a vow.
Na nilisema kiapo
And I said a vow
ni agano rasmi, ni ahadi rasmi
is an official promise
lenye apizo ndani yake,
that has an appeasal within it,
lenye maelekezo ya utendaji,
that has instructions for execution within it.
ambayo katika hayo maelekezo ya utendaji
And within those instructions, there is execution.
kuna utekelezaji. Kwa hiyo kiapo chochote lazima kibebe utekelezaji.
So any vow must carry execution.
Sasa leo nitakuelezea vipengele vingi vingi
Today I'll explain many sections regarding a vow
vya kiapo ambavyo ni msingi mkubwa sana katika malango.
that are a great foundation when it comes to gates.
Waraka wa Yakobo 5:12.
The book of James chapter 5 and verse 2.
Waraka wa Yakobo. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 12. Biblia inasema, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na siyo yenu iwe siyo, msije mkaangukia hukumu.
Biblia inasema
The Bible says,
lakini zaidi ya yote.
but above all,
Ukiangalia hii kauli ina onyo,
when you see here there's a warning.
na ili ni onyo binafsi kwa muhusika
It is a personal warning to the individual
ya kwamba usiape,
that do not swear.
usiweke apizo, usiweke apizo,
Do not put an appeal. Do not place an appeal.
usiweke ahadi iliyo rasmi,
Do not place an official promise.
usiweke ahadi
Do not promise
ambayo ndani yake na utekelezaji.
that within it there is a need for execution.
Na kwa kuwa kiapo ili kiwepo, ni lazima pawepo aliye mkubwa ambaye yeye ndio anaapiwa.
And in order for a vow to exist, there must be a greater person who is the one who is vowed to.
Nilikupa mfano wiki iliyopita.
I gave you an example last week.
Katika serikali waziri hawezi kuapishwa na waziri mwenzake,
In the government, administered by another minister, he must give an oath
anaapishwa na mheshimiwa rais.
to the excellency.
Kwa hiyo anapoapa mbele ya rais,
So when he gives a vow in front of the president,
maana yake anategemewa ndio yake katika utendaji wake ni lazima iwe ndio, sio sio.
that his yes is expected in execution, it must be a yes, not a no.
Ndio maana kwa waliosoma public, waliosoma kutoa speech katika public, maneno ya ndio, sio hauwezi ukayakuta wanapokuwa wanawasilisha kitu.
That's why to those who have studied in giving public speeches, the words of yes, no, you cannot find them when they deliver a speech.
Wanajaribu kuyahide kwa sababu wanajua kila neno litakalozungumzwa watu wanalihesabu.
They're trying to hide those words because they know every word that is spoken, people will count it.
Ndio maana huwezi kumkuta aliye hodari
So you cannot find a great who is great at writing a leader's speech
katika kuandika speech ya kiongozi akajikomiti kwenye kitu ambacho hana uhakika nacho kwa kusema ndio au kwa kusema hapana.
who will commit to something he's not sure by saying yes or by saying no.
Waga hawanyoshi maelezo.
He does not say it straight.
Mwalimu wangu wa public relation
My public relations teacher
aliniambia siku zote utakapokuwa unawasilisha image ya kitu,
said, whenever you're delivering an image of something, an image of an organization, or any other entity,
image ya organization, image yoyote, epuka neno absent,
avoid the word absent.
epuka neno present unapokuwa unawasilisha, kwa sababu watu watacount kwenye kile ambacho utakizungumza.
Avoid the word present when you're delivering. Because people will count upon what you're saying.
Kwa hiyo kwa kuwa kiapo kinaendana na maneno, ndio maana hapa ili ni onyo linaachiliwa
And because a vow goes along with words, that's why there's a warning released that
ya kwamba chochote kile chochote kile chochote kile utakapokuwa unakiwekea ahadi,
anything, anything, anything that you will give a promise towards,
hakikisha sio yako,
be sure your no should be sure.
iwe na uhakika. Lakini hapa kuna vitu viwili vinazungumzwa.
But there are two things spoken here.
Inazungumzwa mbingu, inazungumzwa na ardhi.
There is the heaven and the earth.
Chochote ambacho kinazungumzwa katika makubaliano ya kiapo,
Anything that is spoken in a vow and agreement,
mbingu kazi yake
the heaven's job
ni kushuhudia.
is to bear witness.
Ndio maana unaweza ukawa umekaa mwenyewe ukajiapiza
That's why you could be taking a vow alone that I
ya kwamba mimi kumsalimia tena fulani
ever greeting such a person, or maybe I should be dead.
labda nikiwa niko mautini. Kwa unapodeclare mimi kusalimiana na fulani
So when you declare, I greeting someone,
paka niwe mautini
I must be dead,
au paka kifo, maana yake una declare
or until my death, it means you're declaring
kwamba siku yoyote yatakapotokea mazingira ya wewe kuzungumza na fulani,
that any day that there should be a situation for you to speak with someone, death should come take you.
mauti ikuchukue.
Mimi kukanyaga tena ile nyumba, labda sio mimi.
Me stepping into that house, maybe it's not me.
Kwa walionitendea, haki ya Mungu.
For what they've done to me, I swear.
Mungu, mimi si happy nawafundisha kwa mfano.
God, I'm not swearing, I'm teaching.
Wengine wanamalizia haki ya nani? Kwa hiyo ndani ya kiapo
So within a vow,
unaweza uka increase au uka decrease.
you can increase or you can decrease.
Unaweza ukaongezeka au ukapungua.
You can increase or you can decrease.
Kwa sababu ardhi kazi yake ni kuandika lile neno
Because the earth's job is to write the word
lililohusishwa katika kiapo.
that was involved in that vow.
Nilikuwa namfanyia deliverance binti mmoja.
I was conducting deliverance for a lady.
Ni mweupe.
She's very fair-skinned, very light-skinned.
Mweupe. Mweupe.
Completely When I say light-skinned, she's completely light-skinned.
Naposema ni mweupe, ni mweupe. Kwa hiyo wakati namwombea,
So as I was praying for her,
kwanza alinipigia akiwa ametoka reba hospitali.
firstly, she had called me coming from labor in the hospital.
Alafu mtoto alikuwa amejifungua,
And then the baby she gave birth to had just died.
alikuwa amefariki. Kwa hiyo
Therefore,
akaniambia wakati natoka leba
she told me, while she's coming from labor,
nikapata assistance ya namba yako.
I got your number from someone.
Kwa hiyo alionipigia mimi nilikuwa ofisini, analia, ananiambia niko hospitali, naweza kuja kukuona.
So she said she wants to
Akaniambia natoroka hospitali nakuja.
She said, I'm coming from the hospital.
Kwa hiyo the all pain aliyokuwa nayo alidrive mwenyewe akaja.
So she drove alone and came.
Kwa hiyo wakati nazungumza naye moyo wake ulikuwa na maumivu sana.
As I'm speaking to her, her heart was filled with pain.
Akaniambia
And she told me
baba wa mtoto kachimba,
the father of the child ran away.
karani away, kakimbia.
He ran away.
Kwa hiyo mtoto wangu amezikwa pasipo mimi kuwepo kwa sababu niko hospitali, pasipo baba yake kuwepo.
So my child was buried without the father being there.
Kwa wakati nazungumza naye nikamwambia ngoja tumshukuru Mungu, rudi hospitali, ukisha recover uje tuanze series.
So when I said, let's thank God, go back to the hospital. When you recover, come for us to begin a series.
Lakini kilichonigusa ni imani yake,
But what touched me is her faith.
kwa sababu aliponipigia aliniambia, mchungaji uko ofisini?
Because when she called, she asked
Nikamwambia nani? Upo.
She asked, are you there in the office?
Nikamwambia yes, I'm present.
I said, yes.
Akaja.
And she came.
Wakati namwombea, yule mwenzake, bibi yake wa kizazi cha pili, aliapa akasema wanawake weupe wasiingie katika nyumba yangu.
As I'm praying for her, her partner, the grandmother of the second generation, had vowed and said, all the light-skinned women should not enter into my home.
Bibi aliapa
The grandmother had vowed,
warembo weupe
all fair-skinned women should never enter.
wasiingie. Hivi kuna watu weusi au chocolate color? Kwa hiyo bibi alipoapa,
So when the grandmother vowed, the heavens heard and the earth wrote it.
mbingu ilisikia, ardhi iliandika. Kwa hiyo
So,
bibi alikataa paka wajukuu,
when the grandmother rejected even the grandchildren,
alikataa paka atakayeolewa.
even those who would get married.
Kwa hiyo kinachosababisha vurugu, kwa sababu yeye ni mweupe pe.
So what caused the chaos is because she's very light-skinned.
Wasukuma wangesema mweupe kama muruba, kama pamba. Kwa hiyo
So,
pamoja yeye ana deserve kuwa mke,
even though she deserves to be a wife,
lakini kuna restriction iliyowekwa na kiapo,
but there's a restriction placed by a vow.
kwa sababu kuna bibi wa kizazi cha pili.
Because there's a grandmother of the second generation.
Jiulize, bibi wa kizazi cha pili ni miaka mingapi iliyopita?
Ask yourself, how many years ago is this great-grandmother?
Alikataa wanawake weupe.
She rejected fair-skinned women.
Kwa hiyo huyu mjukuu au ni kitukuu au ni kinani, alipokuja akakua, akakutana na haja ya moyo wake,
So this great-grandchild, when she'd grown up and met this lady
akaipropose.
and Proposed.
Lakini kwa sababu aliyempropose ni mweupe,
But there's a reason why he proposed to a fair-skinned lady.
mali ililipwa, kila siku ndoa inapelekwa mbele.
The place that I am, every day the wedding is being postponed.
Na siku tu huyu anaenda reba, waligombana na jamaa akamwambia, mahali si kitu kwangu, kuna 50 zako na mimi 50 zangu, hata mtoto ukizaa mimi sio baba yake, katafute baba yake.
And on the day of delivery, the man rejected the child.
Kwa hiyo unaweza ukamwaccuse huyu kijana, lakini kumbe shida ipo kwenye kiapo.
So you could accuse the man, but the problem is with the vow.
Kuna siku naongea na binti akaniambia, yani mimi nampenda yule fulani lakini hajui kutafuna vizuri kila chakula.
There's a day a lady says, I love this guy, but he doesn't know how to chew his food.
Wakati namuombea,
While I was praying for her,
babu akasema, niliapa mjukuu yoyote mwenye jina la mke wangu mimi,
the grandfather, the spirit arrived and said, every grandchild with the name of my daughter, that is my property.
hiyo ni mali yangu halali. Kwa siwezi kuruhusu
So I cannot allow her to get married.
akaolewa. Lakini mtumishi hajui kutafuna vizuri,
She was saying he doesn't know how to chew,
lakini hajui kupangilia mavazi ya nguo.
and he doesn't know how to dress well.
Nikamwambia, kwani nguo ndo zinasababisha mtu awe mume?
I said, are the clothes the ones that make him a husband?
Kutafuna vizuri ndo kunampa mtu criteria ya kuwa mume?
Or the way he chews?
Marriage is an assignment. Ndoa ni kazi
Marriage is an assignment.
ambayo aliyetengeneza ndoa ni Mungu.
And the one who created marriage is God.
Kwa Mungu alipoweka ndoa, aliweka kazi.
So when God created marriage, he created an assignment.
Ndio maana kazi ya ndoa katika hiyo ajira, ambayo kinachoondoa ajira ni mauti.
That's why the assignment of marriage within that job, and the one that removes the job is death.
Kwa katika ajira ya ndoa, sera kubwa ni love, kupendana na kuambatana.
So in the job of marriage, the greatest sell is to love each other, and to join together.
Kula vizuri, kuvaa vizuri ni kufundishana.
Eating well and dressing well is things you teach each other.
Kwa hiyo kiapo kinapowekwa,
Therefore, when a vow is placed,
ardhi huandika,
the earth writes it.
na katika ulimwengu wa roho kikanuni, ardhi na mbingu, hawa ndio witness wakubwa katika hukumu yoyote.
And in the realm of the spirit, by principle, the earth and the heavens, they are the greatest witnesses upon any judgment.
Kwa hiyo kiapo kinapoenda kinyume na kile kilichotamkwa na kile kilichosemwa, mwisho wa siku ni hukumu.
So when a vow is gone against what was spoken, against what was spoken, at the end of the day is judgment.
Kwa nini hukumu inakuwepo?
Why is there judgment?
Neno
A word that was released.
lililoachiliwa, Mungu aliyehusishwa katika iko kiapo.
God was involved in that vow.
Ardhi huandika, ardhi huandika, ardhi huandika, ardhi huandika, ardhi huandika, ardhi huandika.
The earth writes. The earth writes. The earth writes. The earth writes. The earth writes.
Mbingu kazi yake ni kushuhudia.
The heaven's job is to bear witness.
Ndiyo maana
That is why
Biblia inaonya mtu kuwa na haraka ya kuapa.
the Bible warns someone from vowing in a rush.
Ndio maana anasema ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio.
That's why it says, may your yes be yes, and may your no be a no.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuna viapo vingi binafsi
So there are many personal vows
ambavyo pressure hutengeneza mtu kuweka kiapo.
that pressure causes someone to say.
Kwa hiyo kuna viapo vyenye faida
There are some vows that are beneficial and some that bring loss.
na kuna viapo vyenye hasara. Kuna kiapo chenye faida, kuna kiapo chenye hasara.
There is a beneficial vow and there is one that brings loss.
Kuna kiapo chenye faida na kuna kiapo chenye hasara.
There is a beneficial vow and there is one that brings loss.
Leo mpaka nitakapomaliza, hakikisha umejiandikia pembeni viapo vyako vyenye faida na viapo vyako vyenye hasara.
Until I'm finished today, be sure you've written aside your beneficial vows and those that have brought loss.
Kwa sababu kiapo chochote hakipoteagi.
Because any vow does never disappear.
Kiapo chochote hakipotei.
Any vow does not disappear.
Kiapo chochote waga hakisauliki, kwa sababu kuna mkubwa aliyehusishwa.
Any vow is never forgotten. Because there's a greater person involved.
Anayeweka kiapo anaweza akafa, lakini ardhi waga haifi.
The one who vowed could die, but the earth never dies.
Anayeweza kiapo anaweza akaondoka, lakini mbingu waga haiondoki.
The one who vowed could leave, but the heavens never leave.
Mambo ya Walawi 5:4.
The book of Levi, Leviticus.
Kitabu cha Mambo ya Lawi mlango wa 5 mstari wa 4. Au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake, kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilienda kijiji kimoja kuhubiri Injili.
I went to preach in one village.
Na nilipokuwa katika hiko kijiji,
And when I was in the village,
Roho Mtakatifu akaniambia, ongeza siku.
the Holy Spirit told me, add your days of staying.
Ukimaliza hapa, hamia kijiji kingine.
When you're done with here, move to the next village.
Lakini ukienda kwenye hiko kijiji, usilale.
But when you go to that village, do not sleep there.
Kwa hiyo nikawa nafikiria namna gani ya kwenda kuanzisha mkutano kwenye kile kijiji.
So I was thinking of how to make a meeting in that village.
Lakini katika kile kijiji kuna makanisa mengi sana ya kiroho.
But there's many spiritual churches in that village.
Ila watu 15, watu 20.
It has 15 people and 20 people.
They don't speak one language.
Hawaongei lugha moja.
Though wanamhubiri Kristo,
Even though they're preaching Christ,
lakini hawazungumzi lugha moja.
they are not speaking one language.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, labda nikifika niunganishe yale makanisa.
So I said I should go and join the churches.
Au nikafikiri au nimtafute kanisa moja la hapa kama wanatawi.
Or I should find one church here, if they have a branch.
Lakini ndani yangu nikasikia, nenda, nitakuwa na wewe.
But inside of me, I felt, go, I will be with you.
Kwa hiyo nikaenda kwenye kile kijiji.
So I went to that village
Nikaenda kajitambulisha kwa mtu wa tarafa, I mean mtu wa nini, wa kijiji.
and I introduced myself to the village and I spoke to them.
Nikazungumza nao. Mwenyekiti akaniambia,
The chairperson told me,
hapa mikutano ya kiroho waga haifanyiki.
there are no spiritual meetings that are conducted here.
Na kiwanja kimoja peke yake
There is only one field
ambacho waga ni cha wazi,
that is an open field.
ni kiwanja ambacho kinatumika sana kwa ajili ya mambo yale mengine mengine.
It is a field that is used for the other side.
Watu wanaogeshwa kwenye kwa kiwanja kwa ajili ya nuksi kuondoka,
People are bathed upon that field in order to remove any curses.
watu wakiwa na ngoma za mila na desturi kwa ajili ya kupitisha maagano, wanaenda kwenye kile kiwanja.
When people have traditional dances, in order to allow their covenants, they go upon the field.
Kwa hiyo hakuna kiwanja chochote kwenye hiki kijiji zaidi ya hicho.
So there is no other field in the village other than that one.
Nilikaa kimya kama dakika 5.
I was silent for 5 minutes, thinking,
Na tafakari. Na tafakari.
reflecting.
Kipindi hiko damu inachemka.
At that time, I was young and full of energy.
Hata ukitembea bado ukutana na mtu mwenye pepo anaambia devil come out.
I had the energy to cast out demons.
Kwa hiyo nikawaza.
So I was thinking.
Nikakumbuka niliambiwa nisilale.
I remembered I was told to not sleep,
Lakini lazima nikahubiri injili ya kuunganisha makanisa yote.
but I must preach the gospel to unite the churches.
Nikamwambia mwenyekiti, nipe tu kibali.
And I said, allow me to do so.
Akaniambia sawa. Nikamwambia nakuwa na siku 3.
I said, I'll have 3 days,
Maana naona hapa shughuli ya wiki hapa 3.
because only 3 days is enough.
Kwa nikatafuta wajenzi, na kule madhabahu hazina mbwembwe.
So I looked for people.
Ni mti huku na huku. Kwa ukiwa pale juu lazima muangalifu kidogo, maana unaweza kushuka nalo.
I found people to build an altar.
Siku tunaanza mkutano, nilikuwa mimi
The day we begin our meeting, it was me
na aliyenifungia vyombo vyenye kukoroma
and the one who placed all the sound systems and my bicycle driver
na dereva wangu wa baiskeli niliyetembea naye dakika 45 kwenda 45 kurudi.
that I walked with 45 minutes and 45 minutes back.
Moyo wangu uliumia sana.
My heart was in pain.
Nikasema Mungu sijakusikia vizuri.
I said, didn't I hear you?
Wakati namaliza pale mwenyekiti akatokea, vipi kwema?
The chairman came and asked, and I said, all is well.
Nikamwambia kwema. Kwa nikapata ujasiri wa kubaki kuomba pale.
So I gained the courage to stay and pray.
Nikaanza kuomba.
And I began to pray.
Unaomba, unasikia kuwashwa.
You pray, And you find your body itching.
Unaomba, unasikia kizunguzungu na kihindihindi.
You pray and you feel dizzy.
Nikaondoka.
And I left.
Kesho yake kwenye kile kijiji kuna tukio likatokea.
The next day, in that village, something happened.
Lile tukio lilipotokea, mwenyekiti akanitafuta.
When that event happened, the chairman looked for me.
Nikamwambia, waambie wanazengo napatikana muda wa mkutano.
I said, tell the people I am found at the meeting time.
Na hakuna kitu raha kwenye kijiji kama mtesi ambaye ni mchawi akashikwa.
And there's nothing better in a village than finding witches who are caught.
Kwa hiyo kupitia yule mchawi mkutano ulikuwa very successful.
So through that witch, the meeting was very successful.
Kupitia yule mchawi makanisa yote yakaungana.
Through that witch, all the churches united.
Maana waliokoka watu wengi, nikawa nawagawanya.
Many people were saved, and I'll divide.
Lakini katika kile kiwanja kulikuwa kuna kiapo kilichowekwa, na kile kiapo ambacho kiliwekwa hakikuruhusu ukiroho wa watu ukue kwenye hilo eneo.
But upon the field, there was a vow that was placed. And that vow did not allow,
Kwa hiyo ardhi inabeba kiapo,
so the earth carries a vow.
iwe katika kutenda mema au kisicho na wema.
Should it be in doing good or in evil?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo maandiko yanasema neno lolote mtu atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno lolote, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo.
So the word says,
Au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake, maana yake katika kiapo kuna hatia.
it means within a vow there is guilt.
Katika kiapo kuna hatia.
Within a vow there is guilt.
Maana yake kama katika kila kiapo nafsi ya mtu ina hatia, kwa lugha nyingine, katika kila kiapo
It means if within every vow someone's soul has guilt, in other words, within every vow,
kuwa na hatia
being guilty
maana yake ni kustakiwa kihalali.
means legally being judged.
Kwa unapokuwa una hatia maana yake kuna uhalali.
It means if you're guilty, it means there is legal right.
Kwa hiyo kiapo hutoa uhalali.
So a vow gives legal right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna siku niko na mtu tukaagizia kitimoto, akasema mimi silagi hiyo. Nikamwambia wewe unaitwa Geoffrey, kwa nini ule kitimoto? Akasema sisi kwetu kila kitimoto nawashwa. Nikamwambia mtule. Tule.
Let us eat the pork.
Tukamshika mkono tukamshukuru Mungu. Wakati tunashukuru Mungu, shangazi akalipuka.
We thank God and we ate. After eating,
Akasema niliapa kwa sababu hii mifugo ilikuja kwenye shamba ikala miogo yangu na viazi.
a spirit arose and said, I vowed because they came to my field and they ate my cassava and I said, in my house,
Nikasema nyumbani kwangu hii nyama hawataila.
they will never eat this meat.
Kwa na wao wakati wanakuwa,
So as they were growing,
wazazi wao wanawaambia nyama ya kitimoto usile.
their fathers would tell them, pork meat, you should never eat it.
Wakati hakuna lips duniani zilizo nzuri kama za pork. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nenda mahali popote, mtu akitaka kuhost vizuri
Anywhere in the world, when someone wants to host you well and takes you somewhere like a spa,
akakupeleka maeneo kama spa, weka angalie bei pale,
look at the menu.
angalia T-bone, kuku usiagizie kuku na kula siku yoyote unaotaka.
Look at T-bone. Don't order chicken. You can eat it anytime.
Angalia utakuta pork lips, gharama yake ni tofauti.
You'll find pork, ribs.
It is very expensive meat.
The meat is different.
Kwa maana yake hawa wana hatia ya kutokula nyama inayoitwa pork,
It means they have guilt of not eating pork.
nyama yenye heshima duniani hiyo.
It's the greatest meat in the world.
Praise the Lord. Maandiko yanasema Yesu alikutana na watu,
The word says Jesus encountered people.
wale watu ambao walikutana nao Yesu.
And the people who he encountered,
Let me show you something.
ngoja nikuonyeshe kitu.
Yesu alikutana na watu, na maandiko yanasema katika hiyo njia hakuna aliyekuwa anaweza akapita.
Jesus met with people. And in that path, no one could take.
Na watu walikuwa wana nguvu za giza.
And those people had evil spirits.
Alafu kuna watu walikuwa wanachunga nguruwe.
And there are people shepherding pigs.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yesu alipata ujasiri wa kuhamlisha yale mapepo yaende kwa wale nguruwe?
Have you ever asked yourself, why did Jesus have the courage to remove those demons, to go upon the pigs?
Ni lazima palikuwa pana kiapo cha ufukara ambacho kina hatia kwa waliokuwa wanachunga wale nguruwe na kwa mmiliki wa nguruwe.
There must have been a vow of poverty that had guilt upon those keeping the cow, the pigs, and owning the pigs.
Kwa hiyo kwa Yesu kuruhusu yale mapepo yaende kwa nguruwe, kwa nguruwe kufa, mfugaji maana yake alipata hasara, na kwa wale waliokuwa wameajiliwa kazi wakakosa.
So by Jesus allowing those demons to the pigs, by the swine dying, it means the owner had a loss and those who were working there lost.
Kama kungekuwa hakuna hatia, wale nguruwe wasingekufa.
If there was no guilt, those swine wouldn't have died.
Ona nguvu ya kiapo.
Look at the power of an oath.
Ona nguvu ya kiapo.
Look at the power of an oath.
Yesu anapita barabara ambayo
Jesus walks a path
hakuna anayeweza akapita.
that no one else could take.
Ukisoma kwa jicho la kitheolojia utagundua watu walikuwa wako isolated,
When you look in a theological perspective, you'll realize these people were isolated.
walikuwa wametengwa na hakuna aliyekuwa anaweza kuwasogelea kwa sababu ya zile nguvu za giza ambazo zilikuwepo ndani yao.
They were isolated. And there is no one who could come near them because of the demons that were inside of them.
Kwa Yesu anatokea kwenye ile njia, anataka apite kwenye ile njia, anaona thamani ya hawa watu na kile ambacho kilikuwepo ndani ya wale watu ni kikubwa sana, lakini ni lazima akitoe na akielekezee mahali.
So Jesus comes on that path and he wants to pass. And he sees the value of those people. And what was inside of them is very great. But he must remove it and send it somewhere.
Sasa hawezi akakielekezea kwenye eneo ambalo halijabeba hatia.
He cannot place it to a place that is not carrying guilt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo mtu akikudhulumu,
Today, if someone steals from you, before starting to say they've stolen from you, check yourself.
kabla hujaanza kusema amenidhulumu, jikague. Nina hatia ya kudhulumiwa au sina hatia ya kudhulumiwa?
Do I have guilt of being stolen from? Or do I not have this guilt?
I was reading the Bible paka nikashangaa kwa habari ya dhuluma.
I was shocked when I read the Bible regarding being stolen from.
Nikagundua dhuluma ni kitu ambacho ndani yake kuna kiapo.
I realized injustice is something that there's a vow within.
Yoyote akidhulumiwa anatamkaga neno la kutoa laana.
Anyone who has injustice done speaks a word of curse.
Aidha ananena kwa lugha paka moto unashuka, au aidha hajaokoka.
He either prays in tongues until fire comes, or he's not saved.
Ni wachache sana wenye uwezo wa kuhimili anapotendwa.
Who can handle when something bad happens?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutana watu wengi wanaostruggle kwenye kumiliki ardhi, wanaostruggle kwenye kujenga, utakuja kugundua kulikuwa kuna ugomvi wa mipaka kule katika asili ya kuzaliwa kwao, na katika ule ugomvi wa mipaka waliodhulumiwa haki yao, hata kama hawakuipata, unakuta waliachilia neno.
When you meet with people who cannot own land, those who cannot have construction, you'll realize there is a battle of boundaries in the origin of where they're born. And within that conflict, those who had injustice done, even if they never got it, you'll find they released a word.
Leo natumia mifano mingi zaidi.
I'm using more examples today.
Hauwezi ukadhulumiwa kama hakuna hatia ya kudhulumiwa.
You cannot be stolen from if there is no guilt of being stolen from.
Nishawahi kuwapa mfano wangu hapa.
I'd given you my example here.
Nishawahi shamba,
I've been oppressed and my field was stolen, and I let it go.
nikaliacha likaenda. Siku walipolipiga kiwanja, nikasema hawa siwaachi.
The day that they brought it to me, I said, I will not leave them.
Kwa nilipokaa kwenye maombi nikagundua la kiroho nimelimaliza.
I realized I finished the spiritual section.
Let me go physical.
Ngoja niende mwenyewe.
Nikaenda kwa kamishna wa ardhi wa mkoa.
And I went to the commissioner.
Niliongea dakika 10 bila kumeza mate.
For 10 minutes I spoke.
Nikapata paka na uchungu wa kulia na kwikwi.
I even started to cry bitterly.
Square mita 1500 sio ndogo.
1,500 square meters is not little.
Akasema basi hiki kisaenda kwa yule mwingine kiongozi.
But it already went to the leader, and he called them.
Akawaita, nikatafutiwa ploti pale pale, nikapewa na hati siku hiyo hiyo.
And they found a plot for me. And I was given the deeds right there.
Lakini nikagundua kwetu kuna shida.
I realized there's a problem in my family.
Haiwezekani shamba lilienda na kiwanja tena.
They could not just take the plot, and a plot as well.
Angalia watu ambao wanapenda hata kuuza viwanja.
Look at those who go and sell plots.
It's something which is not normal. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nishawahi kuuza kiwanja.
I have sold a plot before.
Mtu alikuja akaniambia kiwanja chako kiko kwenye roundabout.
Someone said your plot is at a roundabout.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni jirani yako, ngoja nikupe hii amount.
So because I'm your neighbor, let me give you this amount, and then
Alafu mimi hata nikija kumegwa
even if they take part of mine, there'll be no problem.
hakuna shida. Nikasema sawa.
I said, okay.
Nimepita siku moja roho imeniuma.
One day I felt pain in my heart
Roho imeniuma kwa sababu niko barabara ya lami inapita.
because I'm right by the road.
Nishapoteza.
I've already lost.
Kwa hiyo viapo hutengeneza hatia kubwa.
So vows create great guilt.
Ngoja nikupe hii case study moja.
Let me give you one case study.
Kitabu cha Yoshua
The book of Joshua,
sura ya 9
chapter 9,
kuanzia mstari wa 21.
verse 21.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa napoingia kwenye case study hii, nataka uelewe kitu hivi ambavyo nimekwisha kuvisema.
Praise the Lord. I want you to understand this.
Ukiona Mungu anaweka warning, onyo,
When you see God place a warning
alafu anazungumza kwa habari ya hukumu, hawezi akakuhukumu kama hakuna hatia.
and he speaks regarding judgment, he cannot judge you if there is no guilt.
Kabla duniani haujamhukumu mtu ya kwamba fulani ndio sababu ya mimi kuwa a failure,
Before you judge someone in the world, that someone is the cause of me being a failure,
fulani ndio sababu ya mimi kuwa hivi ndivyo nilivyo,
someone is the cause of me being the way I am,
jifunze kujifanyia spiritual analysis binafsi.
learn to do a personal spiritual analysis.
Sometimes weka family tree yako,
Place a family tree and trace and evaluate.
alafu jievaluate. Utajikuta ya kwamba kuna hatia nyingi zinakusonga ambazo katika hizo hatia huzalisha matatizo.
You'll realize that there is guilt surrounding you. And within that guilt, it produces problems.
Yoshua 9.
Joshua chapter 9.
Hii ni habari ya Wagibeoni
This is regarding the Gibeonites,
waliojiokoa katika hila,
those who saved themselves from oppression.
lakini system ambayo waliitumia,
But the system that they used,
nataka tuiangalie hapa, mfumo waliotumia.
I want us to look at this.
Muulize jirani yako, kiapo chako hivi vipi? Muulize jirani yako, kiapo chako hivi vipi? So ipata picha kwani waliweka kiapo ya kwamba msipande ndege. Si mateso hayo? Eh? Siku kutoka kwenye ndege kuna mtu analia tutoka ndege inaanza namna hii. Fikiria kumbe ndo mara yake ya kwanza. Anaogopa. Kwa nini anaogopa? Utakuta kwao kuna kiapo, hawaruhusiwi kupanda mwewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We are laughing, lakini haya ni maisha tunayoishi ambayo yameblock watu wengi sana.
This is the life that we live that has blocked many people.
Kwa hiyo hii ni habari ya Wagibeoni.
So this is regarding the Gibeonites.
Nisomee Yoshua 9
Joshua chapter 9,
kuanzia mstari wa 18. Hii ni habari ndefu mpaka 27.
from verse 18.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 9 mstari wa 18. Wana wa Israel hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israel.
Umeona hiyo, hawakuwapiga kwa sababu walikuwa wamekwisha waapia kwa wana wa Israel.
Nao mkutano wote wakawanung'unikia hao wakuu. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israel. Basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa. Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote.
Nataka uangalie hilo neno. Hem, tulisoma wote, wakawa wakupasua kuni.
Wakawa wenye kupasua kuni
Nataka upigie mstari hapo. Wakawa wakupasua kuni
They become cutters of wood
na wenye kuteka maji.
and drawers of water.
kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia. Basi Yoshua akawaita akanena nao na kuwaambia, mbona ninyi mmetudanganya
Mbona nyinyi mmetudanganya?
huku mkisema, sisi tu mbali sana na ninyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu. Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, mwenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Sasa nataka uangalie hilo neno.
I want you to look at this word.
Nataka uangalie hilo neno katika usahihi zaidi.
I want you to look at it more accurately.
Akawaita akanena nao, mstari wa 22, na kuambia, mbona ninyi mmetudanganya? Neno kudanganya ni hila.
Deception. He deceived them.
Huku mkisema, neno liliachiliwa.
Sisi tumbali sana na ninyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu. Basi Yoshua akawaita akanena nao na kuambia, mbona ninyi? No, sio hapo. Basi sasa mmelaaniwa, kisha hata kosekanika kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, mwenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Nao wakamjibu Yoshua na kusema, ni kwa sababu ya sisi watumishi wako kuambiwa hakika jinsi huyo Bwana Mungu wako alivyoamuru watumishi wake Musa kuwapa ninyi nchi yote na kuangamiza wenyeji wote wa nchi hii watoke mbele zenu. Kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu kwa sababu yenu, nasi tumefanya neno hili. Basi sasa tazama, sisi tu mkononi mwako, basi kama uonavyo kuwa ni vyema na haki kwako wewe kutenda, tutende vivyo. Mstari wa 27. Siku hiyo Yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, hata siku hii ya leo katika mahali hapo atakapopachagua. Katika habari hii,
Regarding this event,
hao Wagibeoni, wanaitwa Wagibeoni,
these Gibeonites,
waliona ili waweze kuishi
so that in order for them to live,
ni lazima watumie hila,
they must use deception.
lazima watumie udanganyifu.
They must use deception.
Maana yake waliamini katika kudanganya kwao
It means they believed in their lying.
wataachwa waishi wakiwa wako hai, kwa sababu walipokuwa wanaambiwa CV ya hawa ambao Mungu amewapa
They'll be left alive. Because when they were being told about the ones that God has given that land,
ile nchi, walielewa wakija katika ile nchi wakina Yoshua watawafukuza wote.
they knew that when they come to this land, Joshua and them will flee them out.
Kwa hiyo wao hawakuwa tayari kuondoka.
They were not ready to leave.
Kwa ili wasiondoke, wakabadilisha paka mavazi yao, wakaenda kwa Joshua.
So in order to stay, they even changed their clothing. They went to Joshua.
Walipoenda kwa wale wakuu wa Israel, wakaenda kujielezea.
And they went to the leaders of Israel. They went to explain themselves.
Walitumia udanganyifu kwa sababu ya hofu.
And they used deception because of fear.
Watu wengi sana hofu husababisha wajiapize au waape kwa ajili yao au kwa ajili ya walioko nyuma yao.
Many people, fear causes them to vow or to give an oath regarding themselves or for those behind them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hii hofu hii
So this fear,
ilisababisha Wagibeoni
it caused the Gibeonites
waende,
to go.
na walipofika wakaapa.
And when they went, they gave a vow.
Walipoapishana,
And when they gave that vow,
maana yake walikubaliana.
it means they had an agreement.
Lakini wakati wanakubaliana, bado wakina Joshua walikuwa wana wasiwasi na wao.
However, as they were agreeing, the Israelites and Joshua were unsure.
Wakawaambia, isije ikawa ninyi muko miongoni mwetu.
They said, it should not be that you are among us.
Lakini wale wakaikana asili yao,
But they rejected their origins.
walikana asili yao katika nchi ile ili wasiuawe.
They denied their origins upon that land in order to not be killed.
Ukiangalia dhamira yao ilikuwa iko sahihi, walikuwa wanatetea uhai wao, lakini njia walioitumia haikuwa sahihi.
When you look at their intention, it was very right. They were defending their lives, but the method they used was not right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanasema
The word says,
wakuu waliwaambia wacheni wawe hai. Kwa nini waliambiwa waachwe kuwa hai wasiuawe?
why did they say leave them?
Kwa sababu kuna kiapo.
Because there is a vow.
Wakina Yoshua waliweka kiapo na wao.
Joshua and the Israelites, they had given a vow with them.
Kwa hiyo kile kiapo kilimaanisha ya kwamba katika eneo la kuondoa uhai wenu
So that vow, it meant that when it comes to removing your life, we will not do so.
sitauondoa. Katika eneo la kuondoa uhai wenu, uhai wenu sitauondoa.
When it comes to taking your lives, I will not do so.
Kwa hiyo wakati wanakubaliana, kumbuka kiapo ni lazima kiwepo kinawekwa kwa aliye mkubwa zaidi.
So as they were agreeing, remember, a vow must be placed to a greater person.
Kwa hiyo Joshua alikuwepo akiwa ni shahidi.
So Joshua was there as a witness, and the earth wrote and the heavens witnessed.
Ardhi iliandika, mbingu ilishuhudia, lakini Yoshua alikuwa anasimamia kiti cha Mungu.
But Joshua was representing God's position in the land.
Alikuwa anasimamia nafasi ya Mungu katika ile nchi. Kwa hiyo maana yake wale watu waliweka udanganyifu mbele ya mwakilishi wa Mungu anayeitwa Joshua.
So those people, they gave deception before a representative of God who is called Joshua.
Kwa hiyo ile waliposema kwa uongo ule, kwa udanganyifu ule, walikubaliwa.
So when they spoke their lies by their deception, they were agreed to.
Maandiko yanasema
The word says
mstari wa 20 bado, tutawafanyia neno hili kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowapia.
in verse 20,
Wamegundua kuna kitu hawa wamewadanganya, wamewafix.
they realized there is something they were deceived.
Wanataka watafute alternative ya kushughulika nayo,
They need to find an alternative to deal with them.
lakini hawawezi wakawaua kwa sababu kiapo kilikuwepo.
But they cannot kill them because there is a vow.
Kwa hiyo kiapo simama kwa ajili ya ulinzi.
So the vow stands for protection.
Kiapo simama kwa ajili ya ulinzi
The vow stands for protection
wa kile ambacho wahusika wamekubaliana nacho.
of what the parties agreed to.
Sasa hawa ni kwa habari ya uhai wao.
So this is regarding their lives.
Unakuta kuna mtu kwao kuna kiapo ya kwamba atapata kazi, lakini kwa habari ya uchumi wake hawezi akamiliki chochote.
You can find someone in their family, there is a vow that he will get a job. But regarding his finances, he can never possess or own anything.
Kwa hiyo huyo ameruhusiwa katika lango kuwa na kazi, kuwa na biashara, lakini kuona matokeo hawezi akayaona.
So he's allowed to have a job, to have a business. But to see results, he can never see them.
Huyo ameruhusiwa katika lango kuwa mtumishi, lakini katika kuna kiapo cha Mungu wa huyo mtumishi kuto kujifunua.
He is allowed to be a minister. But upon the vow that the God of this man will not reveal himself.
Kwa hiyo pamoja na utumishi ndani yako, pamoja na utumishi ndani yako, utumishi wako unaweza kukuruhusu kuwekea watu mikono wakapona, lakini kuna kiapo kinachobana maisha yako binafsi ili Mungu wako asionekane kwenye hayo maisha.
So even though the ministry is inside of you, even though there's ministry in you, it will allow you to lay hands on people and they'll be healed. But there is a vow that blocks your personal life for your God to not be seen in your life.
Kwa hiyo kiapo kinakuruhusu kufanya kazi, lakini hakikuruhusu udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako binafsi.
So the vow allows you to work, but you cannot see God reveal himself in your personal life.
Ukiwa mtumishi utanielewa, hakuna maisha magumu katika utumishi kama udhihirisho wa Mungu kutokuwepo kwenye maisha yako binafsi, kutokuwepo kwenye maisha yako binafsi.
When you're a minister, you understand. There's no harder life in ministry than God revealing himself and not being there in your life. His revelation not being in your life.
Na Mungu anakuwa yuko tayari kuachilia udhihirisho, lakini anakuta kuna kiapo kilisimamishwa langoni kwa watu wote watakaokuwa watumishi watamtumikia Mungu, lakini kuna kiwango cha utumishi wao hawatafika.
And God is ready to reveal himself. But he finds there is a vow that was lifted at the gates upon all those who will serve him and those who will serve God. But there's a level of their ministry they will never reach.
Kuna udhihirisho hawatakuwa nao kwenye maisha yao binafsi.
There's a level of fulfillment they will never have in their lives.
Kwa sababu angalia, hakuna kipindi kigumu kama cha kuweka kiapo,
There is no harder time than that of placing a vow.
kwa sababu ni kipindi ambacho
Because it's a time
ardhi inaangalia,
that the earth is watching and the heavens are watching.
mbingu inatazama, na yuko aliyekaa kwenye kiti ambaye ni Mungu Mwenyezi anaangalia, na kuna miungu inaangalia ya kwamba ninaruhusu hawa wachomoke, lakini kuna udhihirisho wa Mungu hawatakuwa nao.
And there is someone in a seat who is God himself watching. And there are other gods watching that I'm allowing them to leave. But there's a revelation of God they won't have.
Na hakuna maisha yaliyo magumu kama ukaruhusiwa kuchomoka alafu ukabanwa kwenye udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako binafsi.
And there's no harder life than being allowed to set free. But you're blocked in God revealing himself in your personal life.
Utamuona Mungu mchungu sana kuliko mwarobaini,
You will see God more bitter than aloe vera.
kwa sababu ile neema itakuruhusu
That grace will allow you
uguse maisha ya watu, lakini maisha yako binafsi
to touch people's lives. But your personal life will not be touched.
hayaguswi, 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 hayaguswi.
Will not be touched. It will not be touched. It will not be touched.
Kwa sababu kiapo kinapokuwepo kinabeba ulinzi wa yale makubaliano.
Because when there is a vow involved, it carries protection of the agreement.
Joshua na hasira anatamani awafyeke kwa sababu wamemdanganya, lakini Joshua anakumbuka, nilikubaliana nao kwenye Kiapo.
Joshua is angry. He wants to kill them because they lied to him. But Joshua remembers, I had an agreement with them in a vow.
Kwa hiyo Yoshua anasema, kwa kuwa nimekubaliana nao kwenye kiapo, hawa kazi yao watakuwa watumwa.
So Joshua says, because we agreed with a vow, their jobs will be slaves.
Mtumwa siku zote hana maamuzi.
A slave never has decisions.
Mtumwa siku zote hana maisha yake binafsi.
He doesn't have his personal life.
Mtumwa siku zote hawezi akasave interest zake.
A slave can never serve his own interests.
Mtumwa siku zote hawezi kusave his own interest. Never. Mtumwa hawezi akatetea interest zake.
A slave can never defend his own interests.
Mtumwa hata kama ana interest ya asuke twende kilioni, nywele zinakatika tu.
Even if he has interest of making his hair and cornrows, his hair will fall apart.
Kumbe kwao kuna viapo vya kuwa na vipara tu.
But he will realize his family, there is a vow of not having hair.
Mtumwa anajaribu anunue gari zuri, lakini kwao kuna kiapo cha kutokumiliki magari mazuri.
A slave tries to buy a good car, but there is a vow in his family of not possessing good cars.
Kwa hiyo gari inaishia kuharibika.
So it ends up breaking down.
Mwisho wa siku anasema hata miguu nao ni usafiri, gari sijazaliwa nalo, potelea pote.
And at the end of the day, he says the legs are also transport. I've not been born with a car. Let it be.
Analiacha garage.
And he leaves it in the garage.
Garage nao wanasema asante.
And they say, okay, thank you.
Anaenda fulani na shida ya spare, wanafungua spare moja baada ya nyingine.
And he goes here with spares, and they remove one after the other.
Anakuja anapigwa fire, anafunguliwa kwenye kiapo, lakini madhara bado yapo.
And he comes and he's beaten. And he's released. But the effects have happened.
Anarudi garage, akuti tena gari, anakuta tu shape la gari, kila cha muhimu kimeondolewa.
He goes back, and there's no longer a car. He just finds the shape of a car. Everything is removed.
Kwa sababu mtumwa anaambiwa kila kiamka asubuhi kazi yake ni kuteka maji
Because the slave is told every time he wakes up, his job is to fetch water
na kukata kuni.
and to cut wood.
Kwa nini wanapewa kazi ya kuteka maji na kukata kuni?
Why are they given the task to draw water and to cut wood?
Kwa sababu ya kiapo.
Because of the vow.
Kwa sababu ya kiapo.
Because of the vow.
Kwa sababu ya kiapo.
Because of the vow.
Hii ndio hasara kubwa sana ya kiapo.
This is the greatest loss of a vow.
Hii ni hasara kubwa sana ya kiapo.
This is the greatest loss that comes with a vow.
Kwa sababu kiapo kinapofanyika kinageuza mtiririko wote uliokuwepo.
Because when it is done, it turns around the flow that was there.
Kwa hiyo kama kiapo kinageuza mtiririko mzima, maana yake wao katika maisha yao, kila mtoto atakayezaliwa kazi yake teka maji, kata kuni.
So if it turns around the whole flow, it means though them in their lives, every child who is born, their jobs, water drawer and woodcutter.
Kila mtoto anayezaliwa, kila mtoto anayezaliwa.
Every child who is born, every child who is born.
Ndio maana kabla hujamwadhibu mtoto wako, tafuta hatia iliyoko kwenu.
That's why before punishing your child, look at the guilt that's in your family.
Na katika hatia ya kiapo
And within the guilt of a vow,
kuna kiapo kilichofungwa katika nafasi ya nani wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mama.
there's a vow that was tied in a position.
Kuna kiapo ambacho kinafungwa katika mzaliwa wa kwanza, na kuna kiapo ambacho kinafungwa ya kwamba kila baada ya muda fulani atakayezaliwa katika boma anakibeba.
Who will be the firstborn? And that is tied that after a certain time, the one who was born should carry it.
Mnajikuta mmezaliwa sita, alafu mmoja anaitwa useless.
You find yourself 6 children, and one child is called useless.
Mpaka mnajitafakari, huyo alibebwa na tumbo lipi?
Until you ask, who was carried by the stomach?
Before you judge, angalia kuna kiapo.
Look at the vow behind it.
Hawa watoto wao wanazaliwa wote wanajikuta wanakata kuni, wanateka maji.
These children are born. They all find themselves cutting wood and drawing water.
Kwa nini?
Why?
Kuna kiapo kilichoachiliwa, na hiki kiapo kilichoachiliwa, ardhi haiwezi kawaruhusu hao watu wavae suti.
There is a vow that was released. And the vow that was released, the earth cannot allow them to wear suits.
Watavaje suti wakati ni wakata kuni?
How can they wear suits when they're woodcutters?
Ardhi haiwezi kawaruhusu wakavaa high heels.
The earth cannot allow them to wear heels.
Watavaje mchuchumio wakati ni wakata kuni?
How can they wear heels when they're woodcutters?
Kuna kijana nilikuwa nampenda sana kwa sababu ya uhusiano wa baba yake na mimi katika kazi.
There's a young man that I used to love because of his father's relationship with me in work.
Kwa hiyo baba yake alipokufa, nikamwambia baba yako amenilinda vizuri sana, njoo nikupe kazi.
So when his father passed away, I said, your father took care of me. Come, let me give you a job.
Yule akakaa siku mbili akatoroka.
He came 2 days and he left.
Baada ya miaka kadhaa akaanza kunipigia simu.
After some years passed, I said, come.
Nikamwambia njoo. Mara babu yake ni mlinzi, baba yake mdogo naye mlinzi.
Because his grandfather is a guard and his uncle is a guard.
Kwa hiyo kiapo cha kwao ni kuwa walinzi.
So their vow is to be guards.
Kwa hiyo nikasema huyu ngoja nimweke kwenye eneo mojawapo la kwangu, sio la mteja.
So I said, him, let me place him in my own place.
He.
Nikamtumia gari ikambeba.
I sent him a car to pick him up from wherever he was.
Huko Mbagala ndani nani huko. Nikamnunulia kitanda, jiko, sufuria, mshahara, chakula.
I bought a bed for him and a cook machine and pots and a salary and food.
Siku moja anapiga simu anasema sitaki kazi.
One day I called. He says, I don't want the job.
Nikamwambia mimi nilikukabidhi ripoti kwa fulani, mpigie huyo huyo usinisumbue. Lakini najiuliza ni nini?
I'm asking myself, what is it?
Nikamtuma nikamwambia mke wangu, nenda kazungumze naye.
I said, go and speak to him, my wife. And she went.
Ameenda, mke wangu ananiambia hajataka hata kuniangalia usoni, ananiambia hataki kazi.
He said he doesn't want the job.
Hataki kazi.
He does not want the job.
Nikamwambia mwache aende.
And I told him, let him go.
Huyo hana shida, mwache aende.
He has problems, let him go.
Maombi, nikamwambia mke wangu maombi ni utayari wa mtu.
I said he needs willingness.
Mara ngapi unamwambia aje kanisani haji?
How many times does he refuse to come to church?
Nikamwambia mke wangu hii ni opportunity ya ngapi tunampa?
I said, how many opportunities are we given?
Ameondoka baada ya mwezi anaanza.
After 1 month,
Brother John, nataka nirudi.
he says, Brother John, I want to come back.
Nikamwambia jitafakari kwanza.
I said, go and reflect first.
Lakini ukiangalia hawa wana shida.
But when you look, they have a problem.
Wote kwao ni walinzi.
They are all security guards in the family.
Alafu babu yake akanipigia akaniambia, mchungaji tusamehe sana.
And he said, forgive us, his father said.
Mimi nilijua mjukuu wangu ndio amefanikiwa tena.
I thought my grandson has succeeded,
Lakini mjukuu wangu ana shida, hakaagi kwenye kazi.
but he never stays at any job.
Unaweza ukamlaumu huyu.
You could blame this man, but in his family, their job
Lakini kumbe kwao kazi yao wao ni kukata kuni.
is cutting wood.
Unapomweka kwenye tiles kuna air condition, yani unamuonea, haumsaidii, unamuonea.
When you place him upon tiles and air conditioning, you are oppressing him, not helping him.
Unajua kuona kuna mtu anajitahidi ubadilishe maisha yake, alafu yeye mwenyewe binafsi hajihurumii kabisa.
Have you ever seen you're trying to change someone's life, but he does not pity himself?
Unamwambia wewe hujihurumii kwa nini?
Why do you not pity yourself?
Kumbe nyuma yake kuna kiapo, na kile kiapo hakiruhusu aende.
But behind that person, there's a vow, and it doesn't allow them to move.
Kwa hiyo usilazimishe kibelenge cha treni kitembee kama paso.
So do not force it. Do not force a train track to move as a normal car.
Ndio maana kibelenge kinapopita mnasimamishwa, kwa sababu kiapo kilichowekwa kwenye kibelenge
That's why when a train passes, you stop. Because the vow that was placed upon a train, when it passes,
kinapopita, stop order inatakiwa iwepo.
there must be a stop order.
Kuna watu kwenye maisha yao hawajawekewa kuwa na kasi ya kukimbia, kuinuka, kuvuka.
Some people in your lives, they have not been given speed of moving fast and getting up and crossing over their jobs.
Wao kazi yao, kuni ziko wapi porini, maji yako wapi, yakae kwenye kichwa wabebe.
Where is the wood in the forest and where is the water? It should stay on my head, and they carry.
Na hakuna utumwa mbaya kama huo.
And there's no worse slavery than that.
Haijalishi una madigrii, unaweza ukawa ni mtumwa.
Even with degrees, you could be a slave.
Haijalishi una biashara, unaweza ukawa ni mtumwa.
Even with a business, you could be a slave.
Haijalishi ukawa ni nani, unaweza ukawa ni mtumwa.
No matter who you are,
Kwa sababu usiposhughulika na kiapo, kumbuka kiapo kina backup. Na backup ya kiapo ni ardhi na mbingu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Give my microphone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niko na kijana wangu mmoja. Akasimamisha gari, nikashuka, akanisubiri. Narudi nikakuta amesimamisha wauza mitumba hawa wawili. Aambia mzee, kiatu nimekubali hiki. Nikikiangalia ananiambia hiki ni mtumba kabisa original. Nikakiangalia nikamwambia hiki mbele ya muuzaji, nikamwambia hiki sio mtumba. Nikamwambia lete. Nikamwambia hauoni huku nyuma kwenye namba wamesugua. Alafu wametoa carpet la ndani ili wakuaminishe nini? Ni mtumba. Ah, kinafaa. Nikamwambia tununue. Kanunulia. Baada ya mwezi kimeharibika. Sasa nilipojifunza kiapo nikajua kijana wangu naye ana kiapo. Kwa sababu haiwezekani kiatu ni cha 20,000 kule unauzwa hapa 50,000 unaambiwa ni mtumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zote kwenye familia kuna mtu mmoja mwenye nguvu ambaye Mungu ruhusu huyo aweke kiapo.
there is one person with power who God allows them to place a vow.
Biblia inazungumza kwa habari ya Rahabu.
The Bible speaks of Rahab.
Rahabu alikuwa anaishi kwenye mji wa Yeriko, na alikuwa ni mwanamke mwenye sifa mbaya sana.
Rahab used to live in Jericho.
Biblia inasema alikuwa ni kahaba. Kwa hiyo kama alikuwa ni kahaba, maana yake mji mzima walimtazama kwa tofauti. Pamoja mji mzima walimtazama Rahabu kwa tofauti. Lakini ndani ya nafsi ya Rahabu Kuna kiapo ambacho Mungu alikuwa amekificha, ambacho watu wote wa kwenye mji hawakukiona. Kwa hiyo Yoshua anatuma watu waende Yeriko. Na wanapofika Yeriko, Rahabu anawapokea. Rahabu anaenda kinyume na sheria za nchi, anawahifadhi wale watu kutoka kwa Yoshua waliotumwa wa Israel. Biblia inaniambia ya kwamba Rahabu pamoja ni kahaba, lakini ndio aliyehifadhi waliotumwa kwenda kwenye ule mji. Rahabu akawaambia, watu wote hawajawapokea ila mimi nimewapokea. Rahabu akawaambia, niapieni. Maana ya kiapo ni lazima umwambie mtu kwenye kiapo napata nini. Usiweke tu kiapo. Usiweke tu kiapo. Ni lazima ujue nitapata nini katika kiapo. Ndio maana anayeteuliwa na rais baada tu ya kuapa, hapo hapo akitoka nje ana V8 namsubiria pale. Nitapata nini? V8 tayari na mlango unafunguliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nafasi sensitive, ghafla walinzi wanakaa hapo. Ghafla wengine wanatumwa nyumbani kwako. Ghafla mazingira yanabadilishwa. Ni nini? Kiapo ulicho hapa. Kwa hiyo Rahabu anapoapa anatanguliza maslahi binafsi, lakini ni maslahi yake mzaliwa wa kwanza atakayebaki katika ule mji wote ukiangamizwa, yeye na nyumba yake. Kwa hiyo Rahabu anabaki kuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini aliyekuwa hafai, kahaba. Lakini nyumba yake yote anasema, niapieni nitapata nini mimi na nyumba yangu? Maana mmepona, mnaondoka, na kuna siku mtarudi. Mimi Rahabu nitapata nini? Palipo na kiapo pana faida. Si hasara tu peke yake ya kubeba kuni na kuteka maji, kuna faida. Faida mojawapo, utapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I love Bible kwa sababu iko very clear. Inasema kweli msako ukapita, Rahabu aliwaficha kwenye dari, nyumba ikakaguliwa, lakini wale watu walipona. Wale watu wakamwambia Rahabu, tunaondoka, lakini nyumba yako kwa kuwa ipo huku kwenye huu ukuta, kamba nyekundu, kamba nyekundu, kamba nyekundu, kamba nyekundu ikawekwa. Kwa hiyo kamba nyekundu kuwekwa ilikuwa ni ishara ya kiapo. Viapo vyote vinavyobeba maamuzi ya watu kuishi yanabeba alama. Ndio maana hao wengine Yoshua alisema watabeba kuni maisha yao yote, maana yake alama yao ni kubeba kuni. Lakini huyu kwa Rahabu, Rahabu anasema nataka kamba nyekundu. Rahabu anasema nataka kamba nyekundu. Kwa hiyo kamba nyekundu kama ndio hii, kamba inaenda inaning'inizwa namna hii. Biblia inasema ilikuwa ni sura ya pili. Wale jamaa wanaondoka, wanarudi kwa Joshua kutoa ripoti. Wanaporudi kwa Joshua kutoa ripoti, wanasema yuko mwanamke mmoja kahaba. Hawamtambulishi kama Rahabu, wanasema kahaba. Maana yake ubaya wa Rahabu ulitangulia kabla ya jina. Siku zote ni kanuni ya Mungu kutumia watu wasiofaa, wenye sifa mbaya, wenye majina mabaya, waliowekwa pembezoni. Watu walimdharau Rahabu, yamkini wangeikagua nyumba yote vizuri, pasipo kumdharau Rahabu wangewakuta wale watu. Lakini kwa kuwa walimdharau Rahabu, hawakufikiria kama jambo jema linaweza likatoka kwenye nyumba ya Rahabu. Hawakufikiri kama jambo zuri linaweza likatoka kwenye nyumba ya Rahabu. Give me like 5 minutes. Biblia yangu inaniambia kwenye sura ya 6, Waisraeli Wakaenda kwenye ule mji. Walipofika kwenye ule mji, Yoshua akasema, yuko wapi mwanamke yule kahaba? Maana huu mji tunauweka wakfu. Yuko wapi? Iko wapi ile nyumba? Iko wapi ile familia? Wao wakaiangalia, wakakuta kamba nyekundu, kamba nyekundu. Walipoikuta kamba nyekundu, wakakumbuka walimwapia Rahabu ya kwamba hawatamuua yeye, hawataiua nyumba yake. Kuna kiapo kipo kwenye maisha yako. Hata kama unaona maisha yamekugonga, hata kama unaona vitu haviko sawa, kuna kiapo Mungu amekificha. Watu walipita kwenye ule mji, walifikiri ni kamba tu nyekundu, walifikiri ni kamba tu nyekundu. Mabibi na mabwana, ile kamba haikukaa siku moja, ilikaa muda mrefu. Kamba ilikaa muda mrefu, kamba haikuchakaa, haikupoteza rangi yake, mpaka siku ambayo wale watu walienda kwenye ule mji. Walipofika kwenye ule mji, wakasema tutamaliza watu wote, lakini iko wapi kamba nyekundu? Na mimi nakuapia kwa jina la Bwana, kuna kiapo cha Mungu kwenye maisha yako, na iko kiapo hakuna anayeweza kukiondoa, hata kama historia hairuhusu, hata kama mazingira hayaruhusu. You have the red rope. Una kamba nyekundu, una kamba nyekundu. Katika kamba nyekundu kiapo kikabaki. Katika kamba nyekundu Rahabu hakuangamizwa. Mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa sana kukuambia ya kwamba mji mzima uliangamizwa, watu wote waliondoka, lakini katika ule mji zilibaki mbegu zenye kuoteshwa tena, ilibaki matunda yafaayo tena. Unafikiri baada ya kuangamizwa aliyekuwa kahaba alipewa heshima gani? Aliyekuwa kahaba alipewa heshima gani? Hata baba yake Rahabu alipewa heshima kwa sababu ya mzaliwa wake wa kwanza, yeye aliyekuwa anaitwa kahaba, lakini ndio aliyebeba neno la Bwana, ndio aliyebeba kiapo cha kamba nyekundu. Na mimi nakutangazia leo, mabibi na mabwana, ninatangaza juu ya maisha yako, hata kama kuna viapo vingi vilikaa, lakini naamini kuna kiapo kimoja cha Mungu kwenye maisha yako. Ninaamini kuna kitu Mungu amekuwa pia kwenye maisha yako. Ninaamini kuna kitu Mungu amekuwa pia kwenye maisha yako. Watu walimdharau Rahabu, lakini Mungu hakumdharau Rahabu. Wacha watu wakudharau, lakini Jehova hakudharau. Wacha watu wakushushe, lakini Jehova hakushushi. Walimuona anatembea mtaani, wakasema kahaba. Walimuona anapita, yamkini walihukumu paka nyumba yake, lakini siku Mungu aliyofanya maangamizo, Rahabu peke yake alibaki. Katika kizazi cha Yeriko, aliyebakia ni Rahabu, aliyebakia ni Rahabu. Ni mtu ambaye anatamkwa mpaka katika kuzaliwa kwa Yesu, ni mtu ambaye anatamkwa mpaka kwenye Injili za Agano Jipya. Na mimi natangaza kwa damu ya Yesu, kuna kiapo chako mahali, kuna kiapo chako mahali. Kama yalivyo matatizo kwenye viapo, kuna viapo vya faida. Kama yalivyo matatizo kwenye viapo, kuna viapo vya faida. Iko faida yako mbele yako. Don't give up, don't give up. Usikate tamaa. Rahabu alibaki anasubiria, akasema ni lini hawa wanarudi? Yamkini Rahabu aliona ya kwamba kuna siku kamba yangu itakatika. Wacha nikwambie, kusubiria kwa aliyetengenezwa na Mungu kwafaa sana, kwafaa sana, kwa sababu kadri unavyosubiria yeye anazidi kukukumbuka. Kadri unavyosubiria kuna mema anayaachilia. Ghafla wanaamka asubuhi, mji umetekwa, wote wanaangamizwa, lakini Rahabu anabaki. Na mimi nasema hata kama nyumba zote zimeteketezwa, hata kama familia zimeteketezwa, familia yako itabaki kwa sababu yako, nyumba yako itabaki kwa sababu yako, ukoo wako utabaki kwa sababu yako. Ndio maana tulipita kwenye COVID hapa, kuna kampuni hazikufungwa si kwa sababu ya mkurugenzi, bali kuna mtu mmoja ni Rahabu kwenye hiyo kampuni, ndio ameshikilia kamba nyekundu. Maana kupitia kamba nyekundu hakuna maangamizo atakayofanyika. Ninamaliza kwa kukuambia ya kwamba hata kama kuna hasara kwenye viapo, kuna faida kwenye kiapo. Rahabu asingeweka ile faida ya kiapo, asingeweza kuokoa nyumba yake. Kiapo huokoa, kiapo huisha. Haleluya!
Mwambie mwenzako kamba nyekundu. Mwambie mwenzako kamba nyekundu. Mwambie niangalie vizuri. Mwambie kamba nyekundu. Unajua rangi nyekundu ni sikukuu ya wapendanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini wakati wanapita wale watu kwenye mji walifikiri hawa wana kamba nyekundu hawa. Yaani shida walizonazo nazo haziishi. Watu. Yaani nyumba ya kina Rahabu bwana ni shida kweli. Ili waishi ni paka Rahabu akajiuze alete chakula. Bado haitoshi tena. Hela ambao wangenunua mboga, sukuma wiki, wamenunulia kamba, wamefunga kamba. Kumbe hawajui ya kwamba kuna siri nyuma ya kamba. Hawajui ya kwamba kuna siri nyuma ya kamba. Na mimi natangaza katika mambo madhaifu wanaoyaangalia kwako, katika mambo manyonge wanayoyatazama kwako, katika mambo madhaifu wanayoyaangalia kwako, katika mambo manyonge yasiyofaa yaliyo mapuuzi kwao, ndipo kuna alama yako, ndipo kuna kamba yako nyekundu, ndipo kuna kamba yako nyekundu. Mabibi na mabwana, dunia ni uwanja wa mapambano. Mabibi na mabwana, duniani tunayo dhiki, duniani tunayo vita, lakini kwa aliye na kiapo na Mungu hataimbiwa hayupo hayupo, hatavalishwa sanda, hatawekewa chochote mpaka mambo yake yaive. Na sisi tunakuombea hapa, nusu mwaka hautakufa wewe mpaka mambo yako yaive. Ishi ufurahie maisha, ufe uende wapi? Dunia bado ni njema kwetu. Utakufaje wakati bado historia haijaandikwa? Utaondokaje wakati kamba bado haijakaa hapo? Na mimi naweka kamba nyekundu juu yako, ninaweka kamba nyekundu juu yako, kamba nyekundu kwenye familia yako. Ninasema kamba, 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 kamba nyekundu ikakae kwa wewe, familia ikavuke kwa wewe, familia ikainuke kwa wewe, familia ikashangilie. Haleluya! Ninawaona waliomwambia mama yako, umezaa huyu, mpe, tutaona. Wakatema na mate, wakaweka vikao vyao mtaani. Ninawaona waliona 4 yako ya form 4, wakasema ana 4 tena. Ona watoto wetu sisi wanafaulu vizuri tu, lakini hawajajua ya kwamba katika sifuri iliyozungushwa na nekta kuna kamba nyekundu ambayo sifuri hii ndio maana siku zote weka matatizo yako mbele, alafu vuka kanyaga, kwa sababu ndio vuko lako hilo. Shujaa yoyote akimbiagi matatizo, shujaa yoyote akimbiagi njaa, shujaa yoyote akimbiagi matatizo. Ukijiona we ni Rahabu, lazima uteki riski. Rahabu aliteki riski ya kuchukua watu wasiowajua, watu ambao sio damu yake. Lakini kitu gani kilimsukuma? Neno la kiapo lilikuwepo ndani yake. Ndio maana akasema sitaki agano, nataka kiapo. Tukiweka kiapo mtanitendea nini? Na mimi natangaza juu yako, Mungu aliyeruhusu kukaa kwenye tumbo la mama yako miezi 9, aliyeruhusu kazaliwa, ulizaliwa hivyo hivyo ulivyozaliwa, yamkini kwenye mazingira magumu, ukakuwa kwenye mazingira magumu. Ni Mungu ambaye hajakusahau, anaangalia kiapo chake. Hata kama watu wanakukanyaga, hata kama watu wanakukandamiza, yeye sio muongo paka ape. Yeye sio mdanganyifu paka ape. Alichokuapia kitakuwa kwako, alichokitamka kitakuwa kwako, alichokiachilia kitakuwa kwako, alichokitamka kitakuwa kwako. Rahabu alikuwa kahaba, lakini akafanyika kukaa kwenye historia. Injili inahubiriwa paka leo, tunamhubiri kahaba. Injili tunaihubiri paka leo, tunahubiri mwanamke aliyekuwa hafai, lakini alikuwa na ufunuo wa kamba nyekundu. Wewe una ufunuo wa nyumbani kwenu, una ufunuo wa hiyo kampuni, una ufunuo wa hiyo ofisi. Wewe una kamba nyekundu. Usiangalie mazingira ulionayo, una kamba nyekundu. Usiangalie mazingira ulionayo, una kamba nyekundu. Wacha waseme, atasema mchana usiku watalala. Wacha wapige kelele, Watapiga kelele mchana, usiku watalala. Walipiga kelele, Rahabu changu doa, Rahabu hafai. Ile nyumba ina hasara, ile nyumba haifai tena, ile nyumba ni ya kutupa. Lakini ndio nyumba pekee waliokuwa wanaimbia, wanasema we, wanasema we, yani wape wape vidonge vyao. Yani walikuwa wanatoa vidonge kwenye ile nyumba. Pamoja walikuwa wanatoa vidonge vya maneno ya kebei, vya kudharauliwa, lakini bado kamba nyekundu ilikuwepo kwenye ile nyumba. Haijalishi walikukataa, bado kamba nyekundu ipo. Ukiona watu wanajispoili, ukiona watu wanajilipua, sio kwamba wanapenda mambo makubwa, ndiyo furaha yao, kwa sababu wana kamba nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nafurahia maisha niache, kamba nyekundu ndio imenipa. Kwa hiyo aliyekuwa anajaribu kumshughulikia Rahabu alikuwa anashughulika na kamba nyekundu. Ikiwa commander in chief Joshua alivyoingia kwenye mji akasema nyumba moja tu hapa, maana huu mji tunauweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Maana yake mji ukawekwa wakfu, kahaba akiwepo ndani. Maana yake kwa mji kuwekwa wakfu, Rahabu anabadilika, anakuwa sio kahaba tena, anakuwa ni jabali la Bwana, anakuwa ni jabali la Bwana. Nasema Yehova lazima abadilishe maisha yako katika eneo waliokuweka na kubadilisha, anakufanya kuwa jabali lake. Haleluya! Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu. Kamba nyekundu. Naipenda kamba nyekundu. Mji unawekwa wakfu. Asiyefaa anapata kuwekwa wakfu kwa ibada. Maana yake mji ulipowekwa wakfu, nafsi ya Rahabu inafungamanishwa na Mungu ambaye ni mpya, ametambulishwa katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako. Praise and worship, karibuni mbele tumshukuru Bwana. Kamba nyekundu. Ninaamini ushaji evaluate kwamba wewe unakata kuni, unateka maji, lakini umeshaji evaluate ni wapi kwenye kiapo kuna shida. Jumapili ijayo tutakuwa na maombi maalum ya shukrani mbele za Bwana na fungu la 10 kwa ajili ya kujiweka wakfu katika muhula huu wa nusu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatutagusa viapo, tutaendelea navyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame hapo tulipo. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha ya kuwa Mkristo na mfuasi wa Mungu kama kuhama kwenye kumfahamu Mungu na kuingia kwenye kumjua. Unapopata mafundisho namna hii, hakikisha unaweka muda wako binafsi na Mungu. Atakusemesha, atakusemesha, ataonesha kuna shida wapi kwenye viapo, kuna shida wapi malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa hivyo unaweza kujikuta kuna saa tunaanza kuomba toba kwa Mungu. Mungu nisamehe kwa sababu nilikuwa naona kama umenisahau. Kumbe shida ilikuwa ipo langoni. Amen. Chukua sadaka yako, nyosha juu. E Mungu le hai katika jina la Yesu. E Mungu le hai katika jina la Yesu. Tunataka tukujue. Tunataka tukufahamu. Nataka nimjue.
Na nizidi kumfahamu, nijue pendo Kamili. Sema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Sema nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Yesu, tunatamani tunayojifunza tukayafanyie kazi, ili hatia mbalimbali ambazo ziko kwenye maisha yetu, ambazo siku zote adui huzisimamia hizo kwa ajili ya utekelezaji. Ardhi husimamia, mbingu husimamia, zipoteze mashiko, zipoteze nguvu. Yesu, tupe kukujua. Unaposema na sisi kwa njia ya maandiko, tupe unyenyekevu ule wa tunapoisikia Injili na kuamua kuifanya kuwa sehemu yetu ya kuishi kwetu, ili unapopita na kukagua na kuweka kituo kwenye msimu huu, usituache. Maana maisha ni magumu sana kwenda hatua moja pasipo wewe, kupita sekunde pasipo wewe Yesu. Bila wewe we are nothing. Jesus, tupe kuiona thamani ya msalaba, tupe kuishi katika utakatifu ambao Bwana neno lako litakuwa linachoma mioyo yetu, na tunachukua hatua ya imani yenye pendo lako lenye tumaini. Tunavuka, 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 tunavuka. Sema asante Yesu kwa kunilinda mwezi huu. Asante Yesu, ninaikataa mauti katika nyumba yetu.
Najua mwezi huu ukipita salama kwa habari ya mauti, katika nusu mwaka yote hii mauti haitajitukuza. Na leo ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho katika mwezi huu ulio malimbuko yako, ninazidi kuikataa mauti. Ninazidi kuikataa mauti. Hebu kataa mauti kwa ajili ya nyumba yenu. Kataa mauti. Tulimwambia Mungu mwezi huu tutakataa mauti. Nakupa dakika chache sana. Kataa mauti, kataa mauti. Ikatae. Nimepokea shuhuda nyingi. Watu wengi wamevuka kwenye magonjwa, wamevuka kwenye ajali, wamevuka kwenye tabu. Mauti imekaa mbali na wao. Hebu ikatae kwa ajili ya ndugu zako. Ikatae kwa ajili ya ndugu zako. Ikatae mauti. Ombea ndugu zako. Kataa mauti. Kataa misiba. Kataa misiba. Kataa misiba. Ifurumushe misiba. Ikatae misiba. Ikatae misiba. Ikatae misiba. Ikatae misiba. Tulisema mwezi huu ni malimbuko. Maana yake tulisema tuna declare uhai katika mwaka huu, ya kwamba tusianguke, tusidondoke, mauti isijitukuze, wala ndugu zetu wasiondoke, wala sisi tusiondoke, tusife kwa ajali, tusife kwa chochote, bali Mungu atutunze miguuni pake palipo na uhai. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa, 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 kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, ikatae hiyo mauti, ifukuze, ikatae kwa ndugu zako. Wale walio wagonjwa waweke madhabahuni pa Mungu, walio wagonjwa waweke madhabahuni pa Mungu, wale walio mahospitalini, wanaopumulia ICU, wale wasiojiweza, ikatae mauti kwenye ICU, ikatae mauti wodini, ikatae mauti nyumbani kwako, ikatae, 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 ikatae. Ikiwa kiapo kina nguvu, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti juu ya watoto wetu wanakosoma kwenye mashule yao, uko walipo, kataa mauti juu yao, kataa mauti, kataa mauti. Weka mkono wako wa kifua kwenye moyo wako. Mwamba wangu imara, kwa
Kwako nitajificha, maji hayana damu
yaliyotoka
yaliyotoka humu unisa.
ni safi. Nyosha mikono yako juu. Hebu iambie nafsi yako, uambie moyo wako ya kwamba mimi sitakufa, nitaishi. Hebu usemeshe. Usemeshe tu, usemeshe. Semesha tu, iambie. Mwambie kwa yale yaliyoko mbele yangu sitakufa. Iambie kwa yale yaliyoko mbele yangu sitakufa. Isemeshe. Isemeshe, isemeshe. Isemeshe. Leo ni Jumapili yetu ya mwisho ya mwezi huu. Ametulinda, ametukirimia, ametutunza, ametusimamia. Hatukustahili kwa lolote wala kwa chochote. Yeye ametutunza mpaka Jumapili hii ya mwisho. Shukuru, mwambie na kushukuru nafsi yangu umeitunza. Na kushukuru umenitunza. Hata katika awamu hii sitakufa, mimi nitaishi. Iambie nafsi yako maneno ya uhai. Iambie nafsi yako maneno ya uhai. Iambie nafsi yako maneno ya uhai. Ibebeshe nafsi yako maneno ya uhai. Maneno mengi yamekinaisha nafsi yako. Maneno mengi yamejeruhi nafsi yako. Lakini Jumapili hii ya leo, ibebeshe nafsi yako maneno ya uhai. Ibebeshe hiyo nafsi maneno ya uhai. Ibebeshe hiyo nafsi maneno ya uhai. Mwambie Mungu, kazi iliyoko mbele yangu, heri.
Iliyoko mbele yangu, baraka zilizoko mbele yangu, nisidondoke, nisife kabla ya wakati, mauti isiwe juu yangu, nipe kuishi, nipe kuishi. Lilia uhai wako, lilia uhai wako, lilia uhai wako, lilia uhai wako. Ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Lilia huo uhai, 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 lilia huo uhai. Kuna vingi kwenye mwezi wa 7 kwa ajili yako. Kuna vingi kwenye mwezi wa 8 kwa ajili yako. Kuna vingi kwenye mwezi wa 9. Kuna vingi kwenye mwezi wa 10. Kuna vingi kwenye mwezi wa 11. Kuna vingi kwenye mwezi wa 12. Yeye ametupa kukaa kwenye ibada kwenye mwezi huu ulio malimbuko. Yeye ndio Mungu, yeye ndio Baba, yeye ndio mtekelezaji wetu, yeye ndio ngome yetu, yeye atufichaye. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani ninapanda neno uhai katika moyo wako. Ninapanda neno uhai katika moyo wako. Hautadondoka kabla ya wakati wako. Sanda hautavalishwa wewe. Haijalishi wamekaa vikao vingapi vya siri, wakatengeneza mitego ya kukuwekea mauti, lakini yeye amtumainiaye Mungu ni kama mlima Sayuni, kamwe hautatikisika. Mauti haitakutikisa wewe, mauti haitakutikisa. Na yoyote aliyebeba ahadi yako, na mimi namuombea wingi wa siku, asife mpaka mtakapokutana. Na viweka wakfu chombo chochote cha moto ambacho wewe utakitumia ulioko hapa. Hata kama kina mtego wa mauti, huo mtego wa mauti hautakuja kwako. Moto hautakuunguza. Ajali za maji hazitakuondoa. Magonjwa hayatakuondoa. Uchawi hautakuondoa. Uchawi hautapunguza siku zako. Pawe na wingi wa siku katika moyo wako. Pawe na wingi wa siku katika moyo wako. Leo ni Jumapili yetu ya mwisho katika mwezi huu wa 6. Moyo wa ibada ukaimalike katika kwako. Uhusiano wako na Mungu ukaimalike. Ukaribu wako na Mungu ukaimalike. Tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Tutoe sadaka zetu.